Niaje ni vipi mtazamaji, hii ni Ga Power TV. Kwa majina mimi naitwaga HBOG, behind camera niko na mwanangu Chance Kivuruge. Kwa siku ya leo niko na Oprah kama Oprah kwenye exclusive interview kama hivi. Mama la mama, niaje?
Ko poa.
Mzima lakini muda mrefu sana hauonekani kwenye video za hapa kwetu, lakini pia mtandaoni pia zile exclusive za hapa na pale hatuzioni.
Mzima.
Labda shida inaweza ikawa ni nini zaidi sana?
Shida kwa sababu nilikuwa na mimba.
Okay.
Ya, kama hivyo nikishazaa tu suni hapo naingia kazini.
Suni unaingia kazini.
Yeah.
Yes, labda kuna watu ambao wanajiuliza zaidi sana, wale mashabiki wa Ga Power TV, kwa kuwa ndo mara ya kwanza wanaonekana kupitia Ga Power TV, wanatamani kujua kwa kuwa Oprah ni brand. Hivi ujauzito ni wa nani zaidi sana?
Mbona mwanaume anajulikana tu?
Yes.
Yeah, kama hivyo.
Labda jina, kwa kuwa ndo mara ya kwanza wanaonekana kupitia Ga Power TV, anaitwa nani?
Anaitwa Melody.
Melody, Sadi K Melody, mdhamini wake Nyago.
Yeah, kama hivyo.
Kabisa eti. Kuna watu wengi ambao pia wanakuwa wanaamini inakuwa ni ngumu sana ndoa kukamilika ya mtu ambaye yuko Marekani na ambaye yuko Afrika. Hichi pia kwa upande wako unakuwa unakiongeleaje?
Ni kawaida. Jua Yesu ni tu hapa anakuja mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Yeah.
Yes, kwa unajipanga vizuri sana kwa kumpokea na nini?
Kawaida tu.
Yes.
Yeah.
Sadi K Melody ni manaja wake Nyagomani, lakini pia labda mazingira kuja kukutana na Sadi K alikaaje? Ndio mtu wako wa kwanza ambaye umezaa naye mtoto ambaye labda siku ya leo, kwa kuwa leo kuna birthday pia, ndo ambaye umezaa naye mtoto wako wa kwanza au vipi?
Hamna.
Okay.
Ana baba yake mtoto wangu.
Kabisa.
Yeah, kama hivyo.
Yes, kwa kuwa ndo mara ya kwanza pia watu wanatamani kujua pia ilikaje mazingira labda kukutana na Sadi K Melody.
Alikuja humu ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7.
Okay.
Yeah, kama hivyo.
Yes. Lakini kuna watu wengi pia ambao walikuwa wanadai kuwa Sadi K anakaa na ujauzito sio wa kwake na nini, ni kama vile ni kitu cha uongo. Hii pia inakuwa inaishi vipi kwa upande wako wakati unaposikia kauli kama na hizi?
Hamna, hiyo ni maneno ya watu.
Okay.
Yeah, kama hivyo.
Yes. Lakini pia nahisi kuna kitu ambacho kinaendelea sana kutrendi kwa hapa kwetu kuhusiana na wale madada ambao wanajiita piskali. Labda tubaki kwanza kwa upande wako. Hivi Oprah, kwa jinsi unavyojijajigi wewe, unajionaga ni piskali au mtoto fulani tu hivi ambaye amepoa?
Mimi tu najionaka tu ni mtoto wa kawaida kivile.
Okay.
Yeah.
Yes, labda unaonaga kutokujiweka na wale mapiskali sababu inakuwaga ni nini zaidi sana? Muonekano wao?
Sionaki hata upisi wao.
Okay.
Yeah, kama hivyo.
Kwa jinsi unavyonaga paka kambini kuna mapisi ama vipi? Kwa kuwa unadai labda huonage mapisi wao, ina maana kwamba ni watu ambao wanajiita mapisi ambao sio mapisi.
Sijawahi kuona. Yeah, kama hivyo.
Yes, lakini pia hata kwa upande wako unakuwa unajijaji vipi? Labda wale ambao unaona pia sio mapisi, kwa upande wako pia unakuwa unajionaje?
Naonaka tu kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Yes, siku ya leo ni siku ya birthday ya mwanao, labda anaitwa nani?
Anaitwa Sarive.
Sarive.
Yeah.
Na miaka mingapi huyu Sarive?
Miaka 3 hivi.
Miaka 3. Hii ndio birthday ya ngapi?
Birthday yake tu ya kwanza.
Ya kwanza.
Yeah.
Yes, labda kutokana na harakati za maandalizi labda zimekaaje, kwa kuwa na hisi wewe ni brandi, lakini pia lazima watu wengi watakuwepo hapa. Umejipangaje kuhusiana na shughuli ya sherehe labda?
Sherehe tu kawaida.
Okay.
Yeah, kama hivyo.
Yes. Vitu gani labda ambavyo umeviandaa vya tofauti na sherehe zingine ambazo tumezizoea au birthday zingine ambazo zimezoeleka kwa hapa kwetu?
Yaani utofauti upo, lakini siwezi kujitapa kivile.
Okay.
Yeah, itakuwa tu kawaida.
Kawaida sana. Yes, mimi nahisi Chocolate unamfahamu na mnaweza mkawa mko naye vipi zaidi sana?
Chocolate tu ni, yani tuseme ni jirani yangu tu.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna ukaribu fulani pia ambao unakuwa upo kama jirani.
Amna, sisi wote tuko yani kwenye sanaa usanii, kwa hiyo tunajuana kivile.
Kabisa.
Yeah.
Kuna kazi ambayo mshagawahi kuishare kwa pamoja?
Amna.
Bado.
Yeah.
Sasa hivi watu wengi wanadai kuwa Chocolate ni piece fulani ambayo inaongea sana, ni mwanamke fulani ambaye anajigamba sana, lakini pia anawachana wanawake wengi. Na hisi issue ya Dogo Zuu kuongelewa labda na rangi mbili, ushakutana nayo hii?
Ndio.
Yes, labda kwa upande wako ulijisikiaje au ulionaje lile tukio la Dogo Zuu kuzungumziwa kuwa na rangi mbili, lakini pia ambaye huwa analiongelea sana kwa ukubwa zaidi ni Chocolate. Wewe kwa upande wako una kipi ambacho labda ungetamani kukiongea kuhusiana na hizi kauli?
Wana beef wao kwanza wote wawili. Dogo Zuu, Chocolate.
Yes.
Yaani wana marumbano yao tu.
Wana marumbano yao.
Yeah.
Labda kwa upande wako ukiwa kama mtu wa karibu, lakini pia ukiwa kama jirani yake pia, kitu gani ambacho labda unachokiona kinaweza kikawa kama sababu ambayo inasababisha kitu kama na hichi labda kiendelee kukua?
Siwezi jua kabisa. Yeah.
Yes, kwa labda Dogo Zuu kwa upande wako unamchukuliaje kama nani? Kwa kuwa pia wewe na Sadi K ambaye ni manager wa True Music ni mtu wako. Dogo Zuu pia anakuwa ni kama nani kwa upande wako?
Yaani kama niseme kama ni msanii wa mume wangu.
Okay.
Yeah, kama hivyo namchukulia tu kawaida.
Kabisa.
Yeah.
Yes. Ile kauli labda kuongelewa Dogo Zuu na rangi mbili, labda hawamgharamii na nini, kwa upande wako pia unakuwa unaichukuliaje labda? Au baada ya kukutana na kile kitu ulijisikiaje wewe kama wewe?
Mbona ni kawaida. Kila mwanamke ana rangi mbili.
Okay.
Yeah, utaweza kuwa unatakata kusura, miguu na kwa nyingine rangi, ni kawaida, avumilie tu.
Avumilie.
Yeah.
Lakini sasa hivi wale wanawake wote ambao wanakuwa na rangi mbili inakuwa ni kama tusi fulani hivi kwa sasa hivi, kwa kuwa watu wengi wanazungumza kuwa na rangi mbili, rangi mbili.
Ni kawaida tu, avumilie.
Avumilie.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akisema labda OPRAH na rangi mbili unakuwa unamjibu nini?
Ni kawaida, mbona asemewaka sana tu. Oh.
Yes, lakini pia labda kuna watu ambao wanatamanigi kujua OPRAH baada ya kujiweka kwenye masuala ya video vixen. Kitu gani ambacho labda kilikushawishi kwa 100% na ukaamua kujiunga katika swala la video vixen? Ni ugumu wa maisha au ilikuwa ni kitu gani?
So ugumu, yani wewe kwanza ni kipaji changu.
Okay.
Yeah, kama hivyo.
Kipaji chako.
Yeah.
Yes, changamoto gani ambazo labda unazionaga kwenye kazi za video vixen zinakuwa zinajitokeza ambazo zinakuwa kama vile zinakuwa zinajirudia mara kwa mara kila ukiwa unafanya hiyo kazi?
Hamna, sijawahi kupata changamoto yoyote.
Okay.
Yeah.
Yes, ukiwa kama video vixen pia, kwa kuwa Chocolate siku moja mwanangu Chance Kivuruga aliwahi kufanya na exclusive interview akadai kuwa wanawake wote wale ambao wanapambana kwa hapa kwetu na hakitoboa au hakisikika lazima awe kwa kauli fulani hivi ya kikubwa ambayo aliitumia, na hisi unakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho alikuwa anakimaanisha. Hichi pia kwa upande wako unaamini kina ukweli fulani au?
Hakina ukweli. Yeah, kama hivyo.
Labda unakuwa unakizungumziaje?
Ni kawaida, kwanza watu wengi wanakuwa wanaongea hivyo.
Okay.
Kwanza watu wengi wanakuwa wanafikiria mtu akiingia video queen anakuwa malaya.
Yes.
Ndio hivyo tu.
Yes, sio hivyo.
Lakini sio hivyo. Yeah.
Kwa ukiwa kama vile una mshauri nini Chocolate kutokana na ile kauli ya kusema labda wote hao wanakuwa wanagawa na nini?
Yeye mwenyewe si ni video queen. Yaani yeye anagawa. Yeah, kama hivyo.
Da, ni hatari sana.
Ni hatari. Yaani akiongea hivyo, kwa hiyo anamaanisha ni ukweli, yeye anakuwa anagawa.
Yes. Ila sasa hivi watu wengi wanadai kuwa Chocolate ana mdomo, Chocolate ni mwanamke fulani ambaye anaongea ongea sana na nini. Wewe ukiwa kama mtu wake ambaye kidogo una ukaribu naye kama jinsi ulivyosema, wewe kwa upande wako unakuwa unamzungumziaje Chocolate au unamuonaje kwa upande wako?
Anaongeaka sana. Ila anaongeaka vya maana, vingine siku anaongea utopolo tu.
Okay.
Yeah, kama hivyo.
Kabisa eti. Yes, na labda una plani nini baada ya kujifungua kitu kama na hicho pia?
Nikishajifungua nitaingia kazini tu.
Utaingia kazini.
Yeah.
Tena za video vixen kama kawaida.
Ndio kazi yangu tu.
Kwa sasa hivi bado tunajipanga kwenye kumsubiri Sadi K.
Mumsubiri tu.
Sadi K Melody. Labda amekuahidi kitu gani ambacho labda ungetamani wa surprise watazamaji wa Gapower TV kutokana na ukija ukijifungua na nini kama surprise kwa upande wako?
Yaani wajiandae tu, nitaalika watu wengi.
Okay.
Ya kama hivyo. Yeye mwenyewe ni mtu mwenye brand, mimi mwenyewe ni mtu mwenye brand ka.
Okay.
Ya kama hivyo.
Yes. Okay. Ila hadi kufikia muda huu hapa hivi ex wako wa zamani kuna vitu pia anakuwa anakuulizia na kutokana na penzi jipya ambalo umelipata kwa mdogo wetu Sadi K.
Ni kawaida tu. Ni kawaida tu.
Kunakuwa kuna vitu pia unakutana navyo kama changamoto.
Amna, kwanza ataniwekea bifu za nini wala wivu ya nini. Kila mtu ko kivyake tu.
Kabisa, kila mtu ana vitu vyake kwa sasa hivi.
Yeah.
Yes, OPRAH kama OPRAH wewe.
OPRAH kama OPRAH Maunyama, ukiona mwingine ni fake.
Okay. Ni fake.
Yeah.
Lakini mbona kama OPRAH mmekuwa wengi, kuna OPRAH wewe, kuna OPRAH Sofia pia. Nakuwa hii inakuwa iko vipi?
Tuko ma OPRAH wawili mbona. Na OPRAH Mabrandi ndio Sofia.
Okay.
Na OPRAH mimi Maunyama.
OPRAH Maunyama.
Yeah.
Ili jina la OPRAH mlilipendelea sana labda kwa sababu gani? Mliona labda linaongezea kitu gani?
Amna. Tuliona tu tujiweke hivyo.
Okay.
Yeah.
Yeah, hatari sana.
Ni hatari hatari.
Vizuri sana. Kitu gani pia ambacho ungetamani kuambia wale ambao wanatufuatilia kwa muda huu?
Wazidi kusapoti.
Okay.
Yeah, kama hivyo na nawapenda sana.
Kabisa eti.
Yeah.
Neno moja pia kwa ndugu yetu ambaye yuko USA yuko Sadi K.
Nampenda sana tu.
Okay.
Yeah, kama hivyo.
Yes, vizuri sana. Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Gapower TV, nilikuwa napiga mastori kibao na OPRAH kama jinsi unavyomuona, lakini pia kutokana na story ambazo nimepiga naye nafikiri kuna kitu ambacho pia umekigundua. Huyu hapa ndo OPRAH MAUNYAMA, na nafikiri ameongea vitu vingi sana, na leo ni siku pekee kwa mwanae, na leo kabisa ni siku ya birthday. Kuna watu wengi ambao wamewalika na nini, nafikiri umemsikiliza kwa umakini zaidi sana.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.